Mpe tunaye tumalize time naye kidogo. Uko na swali lingine?
Swali lingine ninalo.
Hebu uliza.
Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Hebu mpe huo kwanza. Tukuthibitishie kwa kitabu gani kwanza? Uchagui kitabu wewe.
Oh, anasema yeye si mwalimu.
Si mwalimu, yaani ni mtu wa kawaida. 61:6 Qur'an.
Qur'ani 61:6 inasema
Twende, asema yeye hachagui habagui.
61:6 Qur'ani.
Twende mbio. Anasema mimi sichagui bana sibagui.
Hachagui.
Twende mwalimu wangu.
Na inasema
Ndio.
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Na hebu mpe sasa. Kuna mtu ametajwa kwa jina original.
Mariam.
Rudia tena. Hebu rudia twende.
inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Ndio. Na hebu mpe. Jina la kwanza lilianza nini?
Nabii Isa bin Mariam.
Wewe unamjua huyo ni nani?
Simjui?
Isa bin Maryam humjui?
Simjui.
Bwana mmoja amezaliwa katika mji wa Galilaya. Ana mama yake anaitwa Mariamu. Huyu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa jina lenu la huku maeneo ya East Africa mnamuita Yesu. Wazungu wanamuita Jesus. Kule Uganda, nani sehemu inaitwa Rwanda, wanamuita Pepeto. Hapa tunamuita Yesu. Jina lake original ni Isa ibn Maryam. Sasa kuna habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa atukumbushe, kuna maneno huyu Yesu alikuja akayatamka. Mpendelee, twende. Aha.
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi,
Ndio. Tena ujumbe huu hakuambiwa upeleke mahali pengine, alilengewa watu maalum ambao ni Mayahudi. Twende.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Kwenu imetosha, mpe. Huyo ndio Yesu. Cheo alichopatiwa na Mwenyezi Mungu ni mtume kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake. Kama alivyo rais hapa Kenya, ni rais wetu nchini Kenya. Akitoka nje ya Kenya kule hana cheo cha urais, anakuja akiwakilisha Kenya kama rais wa Kenya. Umenipata?
Nimekupata.
Kwa hiyo kuanzia leo umekubaliana na Qur'ani kwamba Yesu ni nani?
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wa nani? Kwa watu gani?
Kwa Wayahudi.
Kwa Wayahudi. Uko na swali lingine?
Na kukosoa kidogo.
Haya, nikosee.
Yesu ni Kiswahili.
Yesu ni Kiswahili, asante.
Jesus ni Kiingereza.
Jesus ni Kiingereza, asante.
Na Nyasaye ni kwa Kijaluo.
Je, ni mmoja huyo?
Ni mmoja bado.
Asante sana.
Sasa nilikuwa nakwambia hivi, si wazungu mara East Africa mara whatever. Hiyo ni inaasilia ni mtu mmoja, ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja, lakini katumwa kwa watu gani?
Ni kwa Wakristo.
Kwa Wakristo. Kuna andiko labda la kuthibitisha maneno yako kwamba huyu Yesu ambaye tunamuita hapa Afrika Yesu, kwa wazungu ni Jesus, kwa Wajaluo na Waluya ni Nyasaye, katumwa kwa Wakristo. Andiko hilo unalo?
Sasa ndugu yangu,
Anauliza tu kama unalo ama huna, ili tusome.
ati Yesu ni kwa Wakristo.
Wewe si ndio umesema? Wewe umesema katumwa kwa Wakristo, ama ni maneno yangu ama ni yako hayo?
Yale yako nilikuwa nakosoa ni kusema East Africa ni Jesus, Kenya ni Yesu.
Kwa hiyo
Ati sasa
Kwa hiyo kumbe Yesu katumwa kwa watu gani?
Yesu ni wa watu wote.
Andiko sasa unalo?
Andiko ninalo, lakini ni penye siwezi kuambia ni pasi gani,
Toa. Sasa mimi ninayo ya kuhakikisha maneno yako ni kweli.
sababu wewe ni mwalimu.
5:2 Mika, nikuunge mkono. 5:2 Mika.
Ataumia baba.
Huyu ako vizuri sana. 5:2 Mika.
Mambo ya Mika.
5 andiko lake la pili. Wacha nimuunge mkono ndugu yangu. Kwa kitabu kadogo sana.
Mika, Malaki.
Kabla ya Malaki hapo nyuma. 5:2.
Hebu naangalia kwa dibaji.
Wacha Mungu aje hapo kwa sababu
Macho naye.
dakika hizi za majeruhi.
Mika.
5:2.
Obadia, Mika, Nahum. Ai.
5.
Angalia baba.
Wacha Mungu aje.
Inasema
Ndio.
nawe Bethlehemu, katika huu mji huu mdogo kamwe,
Ndio. Humdogo kamwe katika majumba ya Yuda.
katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kutoka kwako atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika nyumba Ya Israeli.
Ndio. Na kutoka kwako wewe. Wapi? Hebu mpe kakaangu, umesikia maneno hayo?
Nimeyasikia, unaona hata hajafungua Biblia amesoma kwa akili yake.
Huyo kasoma Biblia, kaisoma sana kutuliko.
Iko sawasawa. Amesema ukweli.
Basi adhana,
Ndio hii 5:2. Bali wewe Bethlehemu, tayari tayari adhana kesho mapema.
adhana. Kwa hiyo tukubaliane ndugu zangu, kesho insha Allah biidhnillah tutakuwa hapa.
Ukuje.
Kwa hiyo ikiwa kuna maneno tumekosea, tunaomba msamaha, na kama kuna mahali tumepatia.